Qur'ani sura ya 6, narudia sura ya kwanza aya ya 6.
Inasema tuongoze njia iliyonyooka.
Ndiyo. Kila siku Waislamu anaomba Mwenyezi Mungu kama alivyowafundisha wamuombe, tuongoze njia iliyonyooka. Hawa wakasema hiyo njia iliyonyooka eti ni ya mpumbavu, ama njia iliyonyooka katika macho ya mpumbavu anaona imenyooka. Sasa wacha tuone. Hii Qur'ani imesema katika sura ya 6 126, na hii dini ya Uislamu ndio njia Mola wako iliyonyooka. Hasa funga Qur'ani Yeremia 31 mstari wa 9 tuone.
Inasema hivi, watakuja kwa kulia na kwa maombi nitawaongoza, nitawaendesha penye mito ya maji katika njia iliyonyooka, iliyonyooka, iliyonyooka.
Ndiyo, na wataomba sana, Mungu atawaongoza. Ndiyo, katika njia siratal mustaqim. Takbir. Swali sasa, hii njia iliyonyooka ni Yesu, ni Ukristo, ni Uislamu? Kama ni Yesu, andiko lije hapa, Yesu ndiye njia iliyonyooka, ama Ukristo ndio njia iliyonyooka? Ikikosekana tunarudi katika Qur'ani, na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyooka.
Aya, asante mwalimu, umeweka swali zuri. Mimi by the way sipendi kusema.
Yule bwana ameuliza swali la akaanza kusoma andiko la Qur'ani sura yake ya kwanza aya 6, ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladhdallin. Akasema hapa ndio tunaongozwa katika njia iliyonyoka, lakini hujaambia watu hamjapata njia mpaka sasa hivi bado huwa mnaomba. Hata sasa hivi mnaenda magharibi, mnaenda kuomba hiyo 5:35 Qur'ani.
5:35 inasema hivi, Qur'ani, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu na tafuteni njia
Ndiyo, enyi mliamini, mcheni Mwenyezi Mungu namba 1, na tafuteni njia.
ya kumfikiria.
Hivi swali nikuulize mwalimu wangu, nikikwambia utafute njia umeipata?
Uliza. Bado
Kwa hiyo bado mpaka sasa hivi wanafanya nini? Ndio sababu nasikia ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladhdallin.
wanatafuta.
Alafu wale wengine bila kujua kazi yao wanaitikia kama nyuki ndani ya mzinga, amin. Mpaka saa hii bado mnatafuta hiyo njia. Qur'ani inawaambia tafuteni njia, ina maana hamna. Sisi Wakristo je, tunatafuta? 14 andiko lake la 6 kitabu cha Yohana. Hivi ndio vitu tunasikiza kwenye viwanja.
Inasema hivi, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ndio Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli. Maliza. Mtu ila. Kwa hivyo sisi tuko na njia tayari tumeipata. Nyinyi ndio mnaambiwa mtafute. Sasa mnatafuta, si mkuja kwa Yesu Kristo mpate njia iko hapo salama. Maana ukizidi katika Uislamu, Uislamu ni dini tu imekuja kushindana. Unasikia andiko nasema huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinul haqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun.
Tena aliyeketi kwenye hiyo njia,
Hii ni dini ya kuja kushindana tu. Lakini sasa sisi hatuko kwa hiyo.
tena aliyeketi kwenye hiyo njia.
Dini ya kweli ni ya Ukristo ambao ni Yesu mwenyewe, na anasema kwamba yeye ndiye njia. Mwalimu, rudia tena 3:23 Wakorintho ni wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza 3:23 inasema hivi, nanyi ni wa Kristo na Kristo ni wa Mungu.
3:23. Ndiyo. Nanyi ni wa Kristo na Kristo. Kwa hiyo njia yetu ni ya nani? Ni ya Mungu. Hiyo uende kwa mwezi urudi chini, inabakia hapo hapo. 12:2 kitabu cha Ufunuo cha Waebrania.
Kitabu ni cha Waebrania 12 aya yake ni ya pili.
Ndiyo.
Inasema hivi, tukimtazama Yesu,
Ndiyo. Tukimtazama Yesu, sio Muhammad na Allah.
Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu.
Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha nini? Kwa hivyo imani yetu mwanzilishi ni Yesu Kristo. Imani ya Kiislamu Muhammad huko huko kwenye mapango, pango la Hira. Haya mwenyekiti.
Asante sana walimu, kusema kweli Mwalimu Sheikh Yusuf anapokuja ni kwamba jameni, tumeanza jana na tunaendelea, si mabishano. Hebu sikiliza sasa majibu yake, dakika 3 na jamani walimu, dakika 3 ni chache, msisahau.
Kijana, upo vizuri eh? 5:35 Qur'ani.
5:35 inasema hivi:
Si ndiye ametoa hiyo jamani?
enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na tafuteni njia ya kumfikiria.
Ndio sana, ndio. Allahu Akbar. Akasema sisi hatuna, tulitafuta tukapata tukatulia. 626 Qur'ani. Wewe wapi?
626
Yaani tutoke Rongai tuje hapa kucheza wewe? Hey. Soma haraka mtoto.
inasema hivi: na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Ndio. Na hii dini ndio ndio Tukafuata kwa sababu imenyooka. Baada ya kutafuta tukapata.
2:3 Sefania.
Wewe 2:3 Zefania.
Nipo. Kitabu ni cha Sefania 2:3.
Safiri haraka.
Acha niikamate.
Ikamate mwanangu.
Sefania
Yaani huyu jana Yesu alikuwa mtoto wa Mungu, leo dini. Anajielewa huyu. Jana alikuwa mtoto wa Mungu, leo eti ni dini.
2:3 nasema hivi: mtafuteni Bwana enyi nyote mlio wanyenyekevu,
Ndio. Walio wanyenyekevu ni Waislamu, wamtafute nani?
Bwana wa dunia, nyinyi mliozitenda hukumu zake.
Twende. Ndio. Safi.
Itafuteni haki, utafuteni unyenyekevu, huenda mtapitwa katika siku ya hasira ya Bwana.
Ndio. Ndio. Haki wewe. Haki 17:105 haki ndio hiyo wewe.
17:105 Qur'ani.
105 Qur'ani, wewe vipi?
Kumbe wanyenyekevu wanatafuta unyenyekevu.
Inasema hivi:
Tutafute haki
Au
na kwa ajili ya kuleta haki ulimwenguni ndiyo tumeteremsha Qur'ani, na kwa haki imeteremka, na hatukukuleta.
na kwa ajili ndio safi, ndio na kwa haki. Hii ndio haki wewe. Akasema eti Yesu ni njia. Ovyo. 12:14 Marko ati Yesu ni njia.
Kitabu ni cha Marko 12
14 wewe.
12:14.
Safiri.
Inasema hivi 12:14 Marko: hata walipofika walimwambia, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli, wala hujali cheo cha mtu, na kwa maana hutazami sura za watu, lakini katika kweli waifundisha njia ya Mungu.
Nini? Safi. Ndio. Safiri. Ndio. Sana. Katika kweli njia ya Yesu anafundisha njia ya Mungu inaitwaje? Mtuambie leo. 17:17 Yohana.
Injili ni ya Yohana 17
Wewe wapi wewe? Hii mbona raha tu. Hujafika.
17
17.
15.
Wewe 17:17 tangu nipoteze muda.
Watakase kwa ile kweli, neno lako
Ndio. Neno la Mungu linabakia nini?
ndiyo kweli.
Kwa sababu Mungu ndio kweli.